Ukweli mchungu ambao wanaume tunapaswa kutambua kila hatua tunayosogeza mguu. Namba 1, ni ngumu sana kuheshimika kama mfukoni hauna kitu. Ni rahisi sana kuingia ukweni na ukaomba utoe msaada wa kupasua kuni. Hii tu ni kwa sababu huna pesa mfukoni. Namba 2, kuoa kwa sababu ya haja zako ni jambo baya zaidi litakalo kugharimu maisha yako yote. Oa kwa sababu za msingi, malengo chanya. Usioe kwa sababu ya uzuri wa mtoto wa kike, utajilaumu maisha yako yote. Namba 3, tundu pekee utakaloingia ni kaburi pekee, mengine yaache ende zake, nakwambia mwanangu. Namba 4, mwanaume aliyeoa mwanamke mzuri hali yeye ni maskini. Mwanamke hupata furaha wakati wa usiku pekee. Furaha zingine za kimaisha atapata kwa wale wanaomjali na kumpa vyote anavyovihitaji. Huu ni uchungu pekee, nakwambia mwanangu. Namba 5, mwanaume pekee anayetamani umzidi maendeleo ni baba yako tu. Usimhukumu kwa nini ameshindwa kukupa funguo ya gari. Huo ni upumbavu nakwambia mwanangu. Pambana kwa jasho mwanaume, maana hata maandiko matakatifu yameandikwa kila mwanaume atakula kwa jasho lake. Hivyo mdingi wako mpe heshima anayostahili. Namba 6, mwanaume kumbuka mambo mabaya daima huwatokea watu wenye roho nzuri na mambo mazuri huwatokea watu wenye roho mbaya. Hivyo chaguo ni lako mwanaume, maana kupanga ni kuchagua. Namba 7, kamwe narudia tena, kamwe narudia, usije kumsamehe mwanamke aliyekuchiti na mwanaume mwingine. Utaumiza mizimu ya kwenu. Kuchiti ni maamuzi ya mtu na hakuna bahati mbaya kwa mwanamke kuchiti. Huo ni uamuzi kutoka moyoni. Namba 8, usimfanyie kila kitu mwanamke. Hii ni fomula muhimu kuizingatia mwanaume, maana kwenye vikao vyetu wanaume tunajadili kila siku, mwanamke ni wa kuishi naye kwa makini sana. Leo hii ukimsaidia atakwambia sikuomba unisaidie. Mwanaume, narudia tena tena na tena, mkumbuke mama yako kama yuko hai, huyo ndo mpenzi wako wa kweli uliyefunga naye pingu za maisha. Mtumie 5,000 uone kama atakwambia mwanangu we ni bahili. Hakuna maisha rahisi wakati wa utafutaji. Ukihitaji pesa ni lazima umwage damu. Pambana mwanaume, kumbuka mateso tumeumbiwa sisi wanaume. Pambana hadi pointi ya mwisho, lakini kumbuka kumtanguliza Mungu wako kwa kila hatua yako. Je, ni pointi ipi umeipenda katika pointi hizi 9? Niandikie katika comment section, lakini kitu cha msingi usiache kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili tuendelee kupata taarifa zetu mpya ambazo mara kwa mara tumekuwa tukizi-upload. Ulikuwa na mimi The Real Lucas. Asante, tukutane tena wakati mwingine.